Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo, na kusalimu mahali pale ulipo. Naitwa kwa jina la Mtume Maliyabwana. Unafuatilia kipindi hiki cha Ukweli Ministries Mafundisho. Nataka nikwambie tu hizi ni somo ambazo zina faida kubwa sana kwa wale ambao wanataka kujengwa kiroho, wale ambao wanatamani kumjua Bwana zaidi. Najitahidi sana kutokufundisha vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kutekwa akili au hisia kwenye njia ya kupenda au kutamani zaidi ulimwengu. Kwa hiyo ninajitahidi kwa hali yote ile, hata ikiwa ni mafunuo, hata ikiwa ni maunabii, najitahidi nifanye kila kitu kiwe kwa niaba ya kukujenga wewe, kwa niaba ya mwili wa Kristo au kwa niaba ya kurithi ufalme wa Mungu. Somo ambalo nataka nilifundishe leo, nataka nikufundishe kuhusiana na madhaifu yako ndiyo sababu yako ya kuinuliwa na Mungu, au madhaifu yako ndiyo itakuwa sababu kubwa kwako kuinuliwa na Mungu. Wengi wakisikia neno kuinuliwa, akili zao zinaendaga automatically kuangalia vitu vya mwilini. Sisi watu wa kiroho tunaposema kuinuliwa, hatulengi sana mambo ya mwilini, bali tunalenga sana mambo ya rohoni. Yaani hii ni kuinuliwa. Mimi kwa upande wangu ninaposema kuinuliwa, ninasema ule ukaribu na Mungu. Ninasema ile ahadi za Mungu kutimia kwangu. Ninasema ile kufanikiwa kiroho. Yaani yale mambo ambayo ningeliyatamani ya rohoni niyaone au niyapate. Nafsi kuokolewa, nafsi kuja kubatizwa, nafsi kupokea Roho Mtakatifu, nafsi za watu kupona magonjwa na maradhi mbalimbali. Hiyo kwangu mimi ndo kuinuliwa. Kwa hiyo natamani kwanza ondoe akili ya kuona kuinuliwa labda ni kutajirika au kuinuliwa labda ni kuheshimiwa. Kwa maana Yesu alikuwa ameinuliwa sana, ametukuka sana, lakini bado alidharauliwa. Kwa hiyo unaweza kuwa umeinuliwa na Bwana, lakini wanadamu wakakudharau. Sahau kwanza akili ya kusema ni kuinuliwa, sahau hivyo. Tunaongelea kuhusu kuinuliwa kiroho. Sasa ninaleta mfano huu kwa sababu hii ni historia ambayo huwaga inani mesmerize, huwaga inanitia nguvu sana kwa habari hizi za hawa akina dada wawili. Siwajui zaidi kiimani. Unajua siku hizi tuna waimbaji wengi ambao hata wamwamini Yesu, lakini kwa kuwa wana masauti na ni biashara, wengi wanaimba tu jina la Yesu, wengi wanaimba nyimbo ambazo zinaonekana kama ni za Kikristo, lakini sio wa Kristo. Ila na hatuwezi tukakataa kama hawa akina dada wana kipaji kikubwa sana, vipaji vikubwa sana vya uimbaji. Yaani ni kama wapo watu watano sasa hivi ndani ya nchi ya East Africa au ndani ya nchi zetu za East Africa. Hatuwezi tukawataja bila kutaja hawa dada wawili. Ni very special young girls ambao wanatumika vizuri sana na nyimbo zao zina message kubwa sana. Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo bila kuhukumu lolote lile, au ukisikiliza maneno ya nyimbo zao, yanakuwa ni maneno ambayo yanaweza yakakuondoa kwenye hali hii yakakuingiza kwenye hali hii. Sasa mtu anaweza kujiuliza, mbona wanaimba sana lugha nyingine, unawaelewaje? Hata mimi mwenyewe siwaelewi, ila baadhi ya nyimbo ambazo wanaziimba za Kiswahili na baadhi ya nyimbo nyingi, au tuseme nyimbo zote, huwa hawakosi kuweka tafsiri ya Kiingereza. Kwa hiyo kupitia hizi tafsiri za Kiingereza ninakuwa ninapata uwezo wa kuelewa message yao hapa imelenga nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka leo nikueleweshe au nikufundishe kuhusu siri ya mafanikio yao. Ni aje wamefanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni aje wamefanikiwa kiasi hiki, yani watu ambao wanaimba lugha tofauti, watu ambao bado wako very young, lakini wamekaa vizuri sana kwenye kazi ya uimbaji na wanapendwa sana na watu. Ni vigumu kupata mtu ambaye either labda tu haupendi taste, lakini ni vigumu kupata mtu anasema siwapendi, wana sauti mbaya hivi. Ni vigumu. Labda watu, sisi watu wa kiroho, labda makeup ni natupendelee vitu kama hivyo, ni vitu vya kishetani. Lakini kwa nyimbo ni hauwezi uka deny the talent ambazo hao wadada wanazo.
Sasa ninapoona mtu ana kipaji, hivi ndio jinsi mimi nina operate. Ninapoona mtu ana kipaji fulani, waga ninatamani sana nijue kipaji hicho amekipataje. So siamini sana kwenye vipaji vya kuzaliwa au kipaji cha kizalikio. Siamini sana kwenye kitu kama hicho. Ninaamini kila kipaji mtu anakirisi au mtu anakitendea kazi, alafu Bwana anamsaidia anampa. Kama sio Bwana ni shetani. Kufuatana na somo letu la jana, shetani naye pia hupana vipaji kwa watu. Na ipo vipaji vingi ambavyo watu wamevipewa kutoka kwa Ibilisi, lakini watafika makanisani wanashuhudia eti nao wana vipaji kutoka kwa Mungu. Kwa mfano Daudi na Goliati. Goliati alikuwa na kipaji cha upambanaji, Daudi naye alikuwa na kipaji cha upambanaji. Lakini kipaji cha Goliati kilikuwa kinatoka kwa nani? Kwa shetani. Kipaji cha Daudi kilikuwa kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuwa ninaingia deep kwenye nyimbo zao, nikafikia kwenye yani maelewesho chini huko waga kuna description. Description ni maelewesho yani ya clip hiyo au ya video hiyo. Kwenye yale maelewesho kwenye description ya hizo nyimbo zao, nilikuwa ninaona jina ambalo lilikuwa linarudilia rudilia karibuni kila wimbo. Karibuni kila wimbo, asilimia kama 90 au 90 na ushare, hilo jina linarudilia sana, na lilikuwa jina la Niyo Bosco. Sasa hilo jina nilikuwa fanya nikiliona nasema mbona hili jina ni kama vile nimewahi kuliona sehemu nyingine tofauti. Haleluya. Kama vile nimewahi kuliona sehemu nyingine tofauti. Sasa nikaja kukumbuka nilikuwa ninaona hilo jina, lakini clip hiyo sikuwa, au video hiyo au nyimbo hizo za hilo jina sikuwa ninasikiliza nyimbo zote. Sasa nikafuatilia kuja kuona, nikakuta huyo Niyo Bosco ni kipofu. Yaani ni kipofu. Kwa sababu ninajua kama sio kipofu, kama hakuzaliwa kipofu, alipata upofu bado ni mdogo sana. Yaani ni kipofu kabisa ambaye haoni. Ni kipofu, kipofu, kipofu. Sasa nikaanza kujiuliza, huyu kipofu yaani ndo ambaye anaandika hii zote nyimbo na nyimbo zao zote hiti, na kila wimbo ambayo huyu Niyo Bosco anawatungia hao akina dada, ni lazima, ingekuwa labda Afrika wanatumika na platinum hivi, ni lazima ifike kiwango cha kikubwa cha wafuasi au wafuatiliaji. Nikafuatilia, nikaja kuona ushuhuda wake ni kwenye biography yake nasema ni child prodigy kwenye muziki. Ni prodigy. Prodigy ni mtu ambaye alipewa akili ya ziada kuliko watoto wengine au kuliko wanadamu wengine. Yaani prodigy hasa kwa watoto inatumika sana, neno prodigy inatumika sana kwa watoto. Akajigundua ni prodigy. Siku hiyo nilishinda ninafuatilia, nikaja kuona mbona haimbi hata nyimbo za Mungu. Anaimba nyimbo za kidunia, za sanaa, lakini you can tell au unaweza ukaelewa ya kwamba ni mtu ambaye alipitia kanisa au aliwahi kuhudhuria kanisa, kwa hiyo alielewa ukuu wa Mungu, au aliwahi kufundishwa kuhusu ukuu wa Mungu, au aliwahi kuwa kiwango fulani kujua Mungu ni nani. Nikafuatilia, ni hata flow, yani uimbaji wake nikaja kukuta ni uimbaji kabisa ambao unaendana sana na hawa wadada. Sauti ni tofauti, lakini uimbaji, yani aina ya utungaji, nikaja kukuta ni sawa sawa. Siku hiyo nilisukumwa sana kibinafsi, nilisukumwa sana kutokuwa na masababu kwenye kazi ya Mungu. Kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nilikuwa ninajitahidi sana nielewe utungaji wa nyimbo za kwaya. Watu wanaoelewa au wanaofahamu ushuhuda wangu, nime come up kwenye nyimbo za kiusanii. Kwa hiyo nimeenda miaka 4-5 tangu nina umri wa miaka 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ndio nimeacha kuimba nyimbo za kidunia, nyimbo za mapenzi, nyimbo za nini, ndio nimeacha. Kwa hiyo nimeenda miaka 5 niko kwenye nyimbo za kidunia. Alafu nilikuwa ninaimba sana kwa nyimbo kwa lugha ya Kiingereza, kwa ilibidi ni transfer kwa Kiswahili. Sasa kutransfer kwa Kiswahili nikakuta kodi ziko tofauti, uimbaji uko tofauti. Mimi nilikuwa sana ni mchanaji au mrapuaji. Kwa hiyo nilikuwa na rapu sana. Baadaye baada ya miaka 3 nikaingia kwenye kuimba.
Nikaanza kuelewa uimbaji. Sasa nilipoingia kwenye kazi, mnakumbuka wimbo wa kwanza ambao niliutunga, niliona kama ni wimbo mzuri sana. Lakini baadaye nikaja kuona ni wimbo mbaya sana. Ndani ya wiki nina wiki mbili kwenye wokovu nikatunga wimbo ambao ulikuwa unaitwa sheria za sheria tu. Huo wimbo ukaja kupendwa sana. Ila sikujua kama ulipendwaga sana na watu. Sasa ilipoendelea nikaja kukuta mbona nina struggle sana kwa kutunga sasa nyimbo za watu wote. Yaani nilikuwa nina uwezo wa kutunga nyimbo binafsi, lakini nashindwa kutunga nyimbo za watu wote. Na mimi ninatamani nitunge nyimbo ambazo kila mtu atakuwa na uwezo wa kuziimba. Wanakwaya kanisani watakuwa na ile shauku au ule uwezo wa kuziimba. Sio kila wimbo ni wa watu wote. Nyimbo zingine ni nyimbo binafsi. Yaani ukiweka watu wengi zinaharibika. Nilipoona huyu ndugu ilinisukuma kujipush, nikajipush zaidi. Nilijipush zaidi mpaka nikapata neema, Mungu akanipa maarifa. Nikaelewa utungaji wote wa nyimbo za watu wengi. Sasa nilipokuwa siku hizi nilikuwa nafikiria sana kufundisha ile somo, na andiko ambalo imenijia ilikuwa ni kitabu cha Yohana sura ya 9. Haleluya. Pale pale kwenye aya ya kwanza Biblia inasema, na alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Haleluya. Kuna watu wengi sana wakiona wamezaliwa na infirmities, au wamezaliwa na udhaifu fulani, au wamezaliwa labda na ulemavu fulani, wanakuwa wanajiwekea mipaka ya kuishi ya kwamba hawawezi wakafikia kiwango fulani cha kiroho au cha utendakazi. Lakini tatizo pia, watu wengi wanakuwa wanajiwekea sana hizo masharti ya kufikia au kujiwekea sana misukumo kwenye mambo ambayo hayana faida kwenye mwili wa Kristo. Again, ikiwa unatafuta mafanikio ya mwilini, toka hapa. Nafundisha mafanikio ya rohoni. Haleluya. Yaani kuna mtu anaona kwamba kwa kuwa mimi nina hali hii, nina udhaifu huu, siwezi nikafikiwa kiwango fulani cha kiroho. Siwezi nikawa mwimbaji bora. Siwezi nikawa mtungaji. Siwezi kwa kuwa, lakini Biblia inasema kwamba huyu hakutenda dhambi. Yaani wapo watu wengi ambao walizaliwa hapa sio kwa sababu ni laana za ukoo, sio kwa sababu ni laana za familia, sio kwa sababu ya mikosi, bali ni kwa sababu Mungu anataka kujitukuza kupitia wao. Na ukiendelea kuishiishi maisha ya masababu ya masababu ya masababu, hauwezi ukamwona Bwana kwa ukuu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kujiwekea mipaka, kujiwekea sharti kwa sababu ya ulemavu yamkini labda ambao ulizaliwa nao, au udhaifu, labda ulizaliwa labda na kiungo fulani labda kiko vizuri, au labda ulikuja kupoteza kiungo baada ya muda. Ninakwambia Biblia inasema huko hivyo ni kwa sababu ili Mungu ajitukuze ndani yako. Sahau laana za ukoo, sahau laana za familia. Wakati Yesu aliwaita hawa mitume, je, Israeli haikuwa katika hali ya uasi? Ilikuwemo katika hali ya uasi. Paulo anaandika kwamba sote tumepungukiwa. We have all fallen short from the glory of God. Lakini inakubidi kwanza ufikie hatua ya kusahau. Sahau ya kwamba umezaliwa kwenye familia ambayo haina mtu yote yule ambaye amefanikiwa kwa ukubwa, iwe kiroho, iwe kimwili labda. Sahau hivyo, wewe angalia ya kwamba Mungu wa mbinguni ana sababu kubwa ya wewe kuwa hivyo. Ni ile ajitukuze kwa njia fulani. Haleluya. Nitarudi hapa kwenye kitabu hiki cha Mathayo, cha Yohana, lakini twende kwenye kitabu cha Mathayo. Twende kwenye kitabu cha Mathayo kwenye sura yake ya 5 na aya yake ya 3.
Biblia inasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hapa inasema heri walio maskini wa roho. Twende kwenye Luka sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 6. Luka 6:20 nasema akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri nyinyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mlio masikini. Yaani zipo hali ambazo ziko heri machoni pa Mungu, ni kwa sababu ana sababu nyingine tofauti kupitia hali hiyo ngumu, kupitia hali hiyo mbaya. Kwa hiyo wapo watu wengi duniani ambao Mungu aliwapa neema ya kujituma katika madhaifu, na wapo watu wengi ambao hawana hiyo neema. Kazi yao ni kulalamika lalamika, kulialia kila siku. Yaani ni watu hovyo, ni watu ambao, ndugu zangu, wakati natafuta ujazo wa Roho Mtakatifu, oh, haleluya. Mnajua ninafahamu watu wengi, hasa vijana wengi ambao wanahubiri kwenye njia ya mitandao. Wengi wao tunakuwa tunawafanyia maombi, wanapokea, lakini baada ya kupokea au baada ya kuwapitisha kwenye hatua fulani, wanaanza kudharau neema. Yaani unakuta wanatumia kauli, mimi nilikuwa tayari nina roho ya Mungu. Mimi nilikuwa mpeke yangu. Wanasahau kama tulikuwa tunawaombea. Haleluya. Mlifuatilia clip baada ya clip, tulikuwa tuko live, tuna maibada na maibada. Kama yupo mtu ambaye alifanya ibada nyingi sana ndani ya miaka hii mitatu minne ya kuwaombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu, naweza nikanyosha kidole changu. Sasa they have it easier. Point yangu ni kusema kwamba nyinyi wengi wenu, nashangaa sasa hivi Mkristo ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu sasa hivi ni Mkristo ambaye mimi ananishangaza sana. Haleluya. Nilikuwa ninamtafuta Roho Mtakatifu. Hakukuwa mhubiri kwenye YouTube ambaye anawaombea watu wapokee Roho Mtakatifu. Hapakuwa mhubiri yote yule, labda hapa Iowa, labda hapa Marekani, ambaye nilikuwa nafahamu eti huyu mhubiri anawaombea watu Roho Mtakatifu, au mtumishi wa Mungu huyu yuko anawaombea watu Roho Mtakatifu. Hakuwepo. Haleluya. Lakini tatizo ni ya kwamba wengi sasa hivi mnao watu. Sasa hivi huduma za kuwaombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu zimeinuka sana. Hata Matanzania, Makenya, karibuni kila mchungaji sasa hivi anatamani waumini wake wawe wamejawa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu unajua mtu anapoingia kwenye wokovu au kwenye kazi ya Mungu, anaingiaga na moyo wa kusema, watu wangu wawe na tabia njema. Watu wangu wawe na tabia njema tu, watu wangu wana tabia njema. Sasa anakuja kugundua, kumbe hauwezi kuwa na tabia njema kama huna Roho Mtakatifu. Haleluya. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Jacques. Nilikuwa namwambia Jacques, do you believe ni halali kwa sisi kuwalipa musicians? Kwa kuwa niko ninalipa musician wa guitar, nalipa guitarist ili anipigie solo, anipigie rhythm kwenye nyimbo. Namlipa dola 20, dola 15, dola kwa solo, kwa hiki. Lakini sijisikii sawa. Ijapokuwa ana ladha nzuri, ila rohoni sijisikii sawa. Alafu nikamwambia, nakumbuka uliwahi unielezea habari za wapigaji wa vyombo Nyarugusu, ya kwamba kwa wao kuja kwenye mikutano lazima wapewe kidogo. Mimi naona sio halali. Kwa tukaingia deep kidogo, nikafikia mwafaka, nikamwambia ikiwa tutaruhusu Wana wa Mungu ambao wamepewa vipaji vya upigaji wa vyombo kulipwa, basi sisi nao tunaowaombea wagonjwa, sisi nao pia tu kwa kuwa sisi wote ni kipawa hicho hicho kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Nilipotumia hiyo kauli akasema, unajua mtume, wewe unasema hivyo kwa kuwa una Roho Mtakatifu. Ukimwambia mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hayo maneno ambayo unayasema hatakuelewa, atakuona wewe ni mjinga, unataka kumharibia soko tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikafikiria hayo maneno yake aliyasema, tukawa tumeisha hapo, lakini nilienda muda mrefu nafikiria. Nikasema, yani hapo mambo mengine mtu hawezi akayafikia mwafaka ndani ya akili yake au ndani ya saikolojia yake bila kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo hubiri tabia njema, ndiyo tunatamani sote tuwe na tabia njema. Hata mimi natamani niwe na tabia za kukamilika. Every day natamani niwe bora zaidi kuliko mimi wa jana. Lakini sitaweza kumiliki hizo tabia njema ikiwa sina Roho Mtakatifu. Nitajuaje kama na Roho Mtakatifu? Ni wale ambao wameonyesha viashiria vya ujazo wa Roho Mtakatifu na wanaendelea kuonyesha viashiria vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa wapo watu kwenye Biblia waliompokea Roho Mtakatifu lakini baadaye wakapoteza viashiria vyake. Je, bado umebeba viashiria vya Roho Mtakatifu? Yapo matunda ya Roho. Haleluya! Hivi ni vitu viwili tofauti. Matunda ya Roho, unajua tukisema roho tunaongelea broad. Roho ni vitu vingi. Roho ni viumbe, malaika nazo ni roho. Lakini sio matunda ya Roho Mtakatifu. Ipo matunda ya Roho na ipo matunda ya Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sana kusema Mungu ni roho. Haleluya. Yaani pale inaongelea kuhusu hali au asili au nature ya Mwenyezi Mungu. Lakini ipo nature, lakini pia ipo title ya Roho Mtakatifu. Title ya Roho Mtakatifu inatumika kwa Mungu. Yeye ndiye Roho Mtakatifu. Ijapokuwa ni roho au isipokuwa ni roho, lakini yeye sio roho tu wa kawaida. Yeye sio roho tu wa hekima. Yeye sio roho tu wa maarifa. Yeye sio roho tu, yeye ndiye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuonyesha yeye ndiye roho pekee ambaye amebeba utakatifu kamili. Na pasipo yeye hakuna na hapawezi kuwa na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema naacha au not pay a musician aweke ladha kwenye wimbo ambao mimi Mungu amenipa. Haleluya. Na kama nitafanya hivyo, nitafanya basi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nielezee story yangu kidogo. Unajua mhubiri, katika ukubwa wa huduma yako au ukubwa wa mafundisho ambayo unayatoa, maisha yako pia yatatumika sana kwenye hayo mafundisho. Nakumbuka juzi juzi nilikuwa naongea na watumishi wa Mungu nikawaambia, mnajua nyinyi watu wengi waga wajui kama kuto kuchangia maisha yako au ushuhuda kuhusu maisha yako ya awali, unajua ni dhambi. Kwa sababu Bwana aligharamia wewe kupata ushuhuda. Lakini baada ya Bwana kugharamia wewe kupata ushuhuda, wewe unaanza kuficha ushuhuda, nasubiria siku maalum, hivi na hivi, labda nikishuhudia, labda watu wataniona tofauti. Ndugu zangu, mimi nawaambiaga mara kwa mara, mimi nilikuwa mkorofi, mgomvi, mharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akanibadilisha, akaniweka kuwa mtengenezaji. Sasa hivi tunatengeneza mioyo ya watu, tunatengeneza maisha ya watu, tunatengeneza afya za watu. Watu wanaposikia ushuhuda wako wanakuwa wanaingiliwa na hali ya kuamini, kumbe Mungu na hata mimi anaweza akanifanyia kitu kama hicho. Oh, hallelujah! Oh, mighty God. Mungu anaweza akakufanyia kile kile ambacho alinifanyia mimi. Akakuondoa kwenye pombe, akakuondoa kwenye wanawake, Akakuondoa kwenye masigara, akakuondoa kwenye vitu ambavyo vinaharibu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine atasema kila kitu ni kisafi, hakuna kitu najisi. Wewe kunywa pombe sasa. Kila kitu kinaingia na kinatoka. Kunywa pombe sasa kama kitakuingia na kutoka. Kitakuharibu kwanza akili. Alafu kitachafua hisia yako. Alafu kitachafua akili yako. Haleluya! Ora mondreka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapo watu ambao wanajituma kwenye kazi ya Mungu, ila hali zao ni ngumu. Wamebeba magonjwa ndani ya miili yao, lakini wanaendelea na kazi ya Mungu. Ni kwa sababu wameelewa siri ya mtu kutengwa na maovu ni udhaifu. Haleluya. Kabla ya kuingia kwenye usanii nilikuwa nacheza sana mpira. Lakini nilipokuwa nacheza mpira nikashikwa na hali mbaya sana ya mguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wananifahamu, you can tell hip au paja. Utaona paja hili ni kama fupi, kwa kuwa mifupa humu imebomoka bomoka, na mifupa humu ambayo waga imebomoka bomoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna siku nilikuwa ninafikiria kuhusu jambo hili, nikasema madokta waliniambia kwenye familia yetu huu ugonjwa umo kwenye familia, na ni ugonjwa ambao unapata wazee, yani hauwapati vijana, hupati mtu, yani ni ugonjwa ambao unapata ni watu wachache dunia nzima, ulimwengu mzima. Ni ugonjwa ambao unawapata watu wachache sana. Haleluya. Na hauna tiba. Wakaniambia kwa kuwa ugonjwa hauna tiba, itabidi tukureplace huo mfupa, tukuweke chuma. Lakini tatizo ya hiyo chuma ni ya kwamba baada ya muda, kwa kuwa sio kawaida, huwa inabidi tu replace tena. Sasa tuki replace itabidi tena tukukate mfupa. Kwa hiyo mfupa wako kila baada ya miaka 10, baada ya 15, baada ya miaka 5, mfupa wako utakuwa unaenda unapungua pungua, na mwisho wa siku mpaka utapoteza mguu wako. Waliniambia hivyo, kumepita miaka mingi sasa hivi. Bwana alikuwa ana mipango mingine. Haleluya. Haleluya. Sasa nikaanza kufikiria, kwa kuwa nilikuwa ninapenda mpira sana na nilizaliwa kwenye familia, hata kwa watoto wenzangu nilikuwa nina mbio sana, nilikuwa nina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama, ile mentality ya kutokuogopa nilikuwa nayo mpaka leo hii, nilikuwa na hiyo mentality. Lakini nikaanza kufikiria, nisingelipigwa, nisingeliharibiwa mguu, singalimjua Mungu kwa kiasi. Ningelifocus sana, yani ningalifocus sana kwenye mambo ya mpira. Kuharibikiwa mguu ilinisababisha nisiwe na njia nyingine ya kutokea ili niharibike zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Iliniondolea tamaa nyingi sana, kwa kuwa nilijua nikifanya hicho haitaruhusu, au mguu hautaruhusu, nikifanya mguu hautaruhusu, nikifanya hicho mguu hautaruhusu. Kwa hiyo yapo madhaifu ni lazima ya kuingilie. Haleluya! Yes Jesus. Yapo magonjwa ni lazima ya kupige. Upo dhaifu lazima ukushike. Oh, raboseka. Usipokushika hauwezi ukadumu kwenye kazi ya Mungu. Ili Mungu ajitukuze. Haleluya! Ni lazima ni lazima ukubali madhaifu yako na ukubali ya kwamba ni njia ambayo Bwana Yesu anaitumia kukuinua kiroho. Haleluya. Wapo wengi wenu mnaomba ni kwa sababu mlipitia magonjwa. Mnaomba ni kwa sababu mlipitia madhaifu na Mungu akawatoa huko. Kwa hiyo mkabaki na deni ndani ya mioyo yenu. Kwa Kwa mnapokuwa mnaishi maisha yenu, hamuishi kwa ajili yenu, bali mnaishi kwa ajili ya Bwana Yesu. Na mnapokuwa mnaishi kwa ajili ya Bwana Yesu, rote kamande kama. Usisahau ya kwamba siku moja ulikuwa dhaifu. Ndio maana neno la Bwana linasema, kumbuka ulikuwa mtumwa. Kumbuka ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Kumbuka. Kwa hiyo kumbuka uliwahi kuwa mtumwa wa magonjwa. Kumbuka uliwahi kuwa mtumwa wa udhaifu. Uliwahi kuwa mtumwa wa zinaa. Uliwahi kuwa mtumwa wa jini mahaba. Uliwahi kuwa mtumwa wa kukataliwa. Uliwahi kuwa mtumwa wa magonjwa mbalimbali, madhara ya aina mbalimbali, ugomvi, ukorofi, masengenyo. Ulikuwa mtumwa masengenyo. Tre grimoseka. Lakini Bwana akakutoa huko, akakupa akili nyingine tofauti, mawazo tofauti, fikra tofauti, akateka fikra zako, akaondoa ma black craft waliokuwa wameshika maisha yako, akaondoa maagenti waliokuwa wameshika maisha yako, akaondoa uchawi uliokuwa umeshika maisha yako, akakupa akili mpya. Kumbuka ulikuwa mtumwa, na Bwana alitumia utumwa huo kukuonyesha kwamba bila yeye wewe hauwezi ukaishi. Daudi anaandika anasema, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, e Bwana. Do not take away your Holy Spirit from me. Oh Jesus, thank you. And I was thinking when I was in Africa, I struggled mentally and physically. I really struggled. But I had one thing in mind. There's one thing that did not go away from me. One belief, one faith. I had a belief that if the Holy Spirit will remain in my soul, then I will see the light of day. Hallelujah. I can lose all things. I'm ready to lose everything. But I'm not ready to lose the Holy Spirit. I can't lose the Holy Spirit. I don't want to. Hallelujah. I know how worse things can get, how bad things can become when you lose the Holy Spirit. I'm afraid to lose the Holy Spirit. Oh, God. Hallelujah. I don't want to. I don't want to lose the Holy Spirit. Do not take your Holy Spirit from me, oh God. Usininyime na usininyang'anye utakaponipa. Hallelujah. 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 Heri nyinyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Ndio maana maskini mara nyingi ana muda mwingi na ibada. Tajiri mara nyingi hana muda mwingi na ibada. Amefungwa akili yake. Leo ni simu huku, kesho ni simu huku, kesho ni simu huku. Lakini unatamani kuwa tajiri. Unaenda kanisani, ibada za kutajirika unaenda. Ibada za kufungua nyota we tajiri unaenda. Haujui wakati hizo ibada kweli labda zitakuja kufanya kazi kwenye maisha yako. Haujui utamwacha Bwana. Oh, glory, Mary, glory. Utamwacha Bwana, of course. Of course. Hallelujah. Listen to this. Twende kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa pili. Hallelujah. 12. Hallelujah. 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na matusi na matatizo na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Mahali ambapo umedhoofika, pale ambapo unahisi kama sitafika, maadamu utaendelea kuamini, hapo ndipo ambapo Bwana atajionekana. Hapo ndipo Bwana atajifunua. Hapo ndipo Bwana atajitukuza kwenye maisha yako.
Ondoeni tuma sababu twa kipumbavu. Enyi wajinga. Mimi hivi, mimi hivi, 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 nimepasuliwaga, kwa hiyo hivi na hivi tumbo inabakiaga, mimi najisikiaga mgongo, mimi najisikiaga. Ondoa upumbavu wako. Wapo ambao ni vipofu, wapo walemavu, wapo ambao wanasumbuka, wapo ambao wanalala kwa shida. Wewe unaendelea na upumbavu wako. Mimi hivi, unakuta yeye ni kitu kadogo tu, ila udhaifu wake yeye anaona kama vile ni udhaifu mkubwa kuliko udhaifu wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo siri kubwa iliyoko hapa. Madhaifu yako wewe ni madogo sana kuliko madhaifu yangu, kuliko madhaifu ya mwingine. Lakini wewe unatukuza sana madhaifu yako na unasahau lengo. Tukuza madhaifu na kumbuka lengo. Mimi ni mgonjwa kiasi hiki, lakini kwa kuwa ugonjwa wangu unaongezeka na maombi yangu yanaongezeka. Kwa kuwa hali yangu imekuwa hivi na maombi yangu pia yamekuwa hivi. Mungu awabariki.